Utakuwa mzembe kwenye maisha. Sawa? Utakufa maskini. Na kila siku nafundisha watu wa Mungu nasema unakufa maskini na utajiri wako ndani. Kwa sababu wewe ni tajiri, unajua eh? Mungu alikubariki kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi. Kwa hiyo umebarikiwa tayari. Sasa utakufa na laana na baraka zako ndani. Sawa sawa? Biblia inasema Yesu Kristo anakaa na wanafunzi, anasema au ni yupi katikati yenu akitaka kujenga mnara? Kujenga mnara ni kupata A. Kujenga mnara ni kupata first class. Kujenga mnara ni kupata maisha bora, niwe na kazi nzuri, niwe na nyumba nzuri, niwe na gari nzuri, niwe na maisha bora. Huko kunaitwa kujenga nini? Mnara. Ukishasema hivyo, maanake unaona katika ulimwengu wa roho, ukiwa na gari nzuri, ukiwa na nyumba nzuri, ukiwa mchungaji mkubwa, ukiwa na vitu bora kwenye maisha yako. Ukishaanza kuona hivyo, Biblia inasema ukae chini, sio uingie kwenye maombi. Naomba niwafundishe vizuri mnielewe. Biblia haisemi hapa ukishaona mnara funga na kusali. Inasema hivi, nani asiyekaa chini akahesabu gharama? Jina la Bwana libarikiwe. Nani asiyekaa chini anataka kufanya kitu fulani kwenye maisha, asiyekaa chini akaanza kusema ninawezaje kufanya hiki kitu? Ni kweli nimeweza kuona picha ya A, ninajitengeneza kama A, ninajitengeneza kama mtu fulani. Je, nakuwaje mtu huyo? Hiyo inaitwa mipango. Bwana asifiwe. Mipango ya kupata A. Sawa? Mipango ya kupata B. Mipango ya kufaulu, mipango ya kufanikisha hicho kitu. Hiyo picha unayoiona, una mipango gani ili ufike huko? Sawa sawa. Mipango ni eneo ambalo unajua watu wakikosa maarifa wanahisi ya kwamba kila kitu tu kinakuja tu, kinakuja tu. Sawa? Kuna kitu kinaitwa era of imbalance. Era of imbalance ni pale watu kanisani wanapoegemea eneo moja wanasahau maeneo mengine. Watu wakiegemea maombi wanasahau maarifa. Kuna kitu hapa kinaitwa era of imbalance. Mafundisho hayajabalance. Wao wanachojua ni kuomba na kufunga na kukesha. Wao wanachojua ni kuhudhuria ibada. Kuna masomo mengine unatakiwa uyajue. Kuna maarifa mengine unapaswa uyapate. Maombi uombe sana, ufunge sana. Unajua nikiwafundisha watu mimi wanafunga. Sawa sawa. Nikufundisha kuomba nisipokaa na wewe siku nyingi unaweza ukahisi kama sifungagi, huwa nafunga sana wala sio kidogo. Sawa? Bwana asifiwe. Naweza nikakufundisha baada ya hapo ukatoka ukasema mchungaji alikuja akasema tupunguze maombi. Wewe mimi naomba. Sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vile ambavyo nafundisha unaweza ukaegemea upande mmoja. Ukiwa mwombaji asiye na maarifa huwezi kufanikisha. Ukiwa mwombaji asiye na mipango, unaombea vitu gani kwanza wewe? Kama una mipango ukaingia kwenye maombi, hauwezi hata kutuambia Mungu amejibu au hajajibu. Kwa sababu majibu ya maombi ni matokeo ya kufanikisha mipango uliyokuwa nayo. Ulipanga kupata A, ukipata A unakuja kushuhudia Bwana amejibu maombi. Sasa unasemaje Mungu amejibu wakati hakieleweki chochote? Ndio maana tukisema ushuhuda leo hapa watu tunakaa, nani mwenye ushuhuda hapa? Nani mwenye ushuhuda? Wote wanainamisha vichwa hivi. Baada ya muda fulani anatoka mmoja anasema, haleluya, namshukuru Mungu nimehudhuria vipindi vyote leo. Ah. Umekuja kufuata nini hapa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au ni nani akitaka kujenga mnara asiyekaa chini? Kwa kama tunatengeneza maono ya A, A haitakuja kwa sababu unaona A. A ukishaitengeneza unaleta mipango, unakaa chini. Nani asiyekaa chini akaanza kuandika? Alafu mipango haiandikagi akilini, mipango inaandikwa kwenye karatasi. Umewahi kusoma Habakuki sura ya 2? Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nione ni nini Bwana atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Biblia inasema mstari wa 2 anasema hivi, Bwana akaniambia iandike hii njozi. Kuandika vitu, kudocument.